Mambo ya Walawi mlango 25. Mambo ya Walawi mlango 25. Mambo ya Walawi 25 mstari wa kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 25 mstari wa 8 mpaka wa 13, maandiko yanasema: nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapopeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa saba. Katika siku hiyo ya upatanisho utaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanaoikaa. Itakuwa ni yubile. Itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubile kwenu, msipande mbegu wala msivune kitu kilicho kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa, kwa kuwa ni yubile. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa yubile mtarudia kila mtu milki yake. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya kipekee sana, hususan kwa familia ya Bwana na Bi Justice Mweta, na kwa sababu hiyo ametualikia wageni mbalimbali, na wengine walikuwa nje ya madhehebu yetu. Kwa tuwe na Askofu Gerard hapa, mpaka jana tulikuwa tumeongea naye akaniambia angefika, lakini asubuhi amenitumia ujumbe kwamba amepata jambo la dharura ambalo limemlazimu ashindwe kufika. Kwa hiyo wageni wote mliofika usharikani kwetu, karibuni sana, tunawapenda, mjisikie tuko pamoja kama ndugu. Hallelujah. Nitumie muda huu kuwapelekea salamu zangu washirika wote wa usharika wa Engare Nairobi, salamu za Krismasi. Kutoka sasa ni siku chache tu zimebaki, nafikiri siku moja mbili tuingie Krismasi. Krismasi ni siku ya kipekee sana ambayo imeadhimishwa duniani kote, na sisi tumekuwa tukiithamini na kuiadhimisha kwa mashangilio, kwa ibada na sadaka. Kwa hiyo washirika wote wa Engare Nairobi walioko ndani na walioko nje ya ushirika wetu, ninawatakieni heri ya Krismasi na maandalizi pia ya kupokea mwaka mpya. Kunapopokea Krismasi na mwaka mpya ni muda mzuri wa kujitathmini, ni mambo mangapi umepitia, ni yapi ambayo chanzo ilikuwa ni wewe, kama ni mabaya au magumu yamekukatisha tamaa au yamekuvunja moyo au yamekufelisha, vizuri ukafikiri ni mangapi ambayo umesababisha wewe mwenyewe na ni mangapi ambayo umesababishiwa. Yale uliyosababisha mwenyewe ni vizuri ukatafakari ni vitu gani vilikuwezesha mpaka ukaweza kuyasababisha yakaleta mafanikio. Na yale ambayo ulisababishiwa pia ni vizuri ukatafakari ni nani amekusababishia matatizo na ana umuhimu gani kwako, kuna sababu ya kuendelea naye au kuna umuhimu wa kuachana naye au kumwekea mipaka au kuishi naye kwa tahadhari. Katika watu waliokukwamisha kwenye maisha kuna ambao hutakiwi yani ufungamane nao kabisa. Ukiendelea nao watakuua, mwisho wa siku utakufa. Wako hao watu. Alafu kuna ambao Hata kama anakukwaza kiasi gani, hakuna namna unaweza kumwacha, kwa sababu kuna namna labda yuko connected na wewe, either mna share DNA, labda ni mzazi au ni mwanandoa ambaye hamwezi kuachana, au ni vyovyote, au ni partnership wako kwenye kazi. Na lazima utafakari umuhimu wa mtu na ujue ukimwacha unafaidika au unapata hasara. Kwa hiyo ni vizuri ukajua watu ambao wamekupush na watu ambao wamekurudisha nyuma. Kwa hiyo kuna watu ambao utahitaji kuachana nao kabisa ili usonge mbele, na kuna watu ambao utahitaji kuishi nao kwa tahadhari, na kuna watu ambao utahitaji kubebana nao kwa gharama yoyote. Kama mtu ni mtoto wako au ni mzazi wako, hakuna namna utakwepana naye hata kama ni kero. Kwa hiyo umweke kwenye listi ya watu ambao unajipanga 2025 uweze kutoboza naye tena. Bwana apewe sifa. Lakini vizuri ukatafakari mambo yaliyokufanikisha. Na mara nyingi shetani huwa haruhusu mtu wa faida kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo yule mtu ambaye anakusaidia mara nyingi unakutaga upati nafasi ya kumtafuta au ya kuwa karibu naye. Ni mara nyingi sana. Yule mtu ambaye ni msaada kwako unajikutaga yani huna mudi naye sana. Lakini yule mtu ambaye ni hatari kwako unajikuta connections zinakuwa rahisi. Kwa hiyo tafutane na watu ambao ni baraka kwetu, tuwashikilie. Na kama umekuwa baraka kwa mtu, jitahidi kuendelea kufanyika baraka kwake vivyo hivyo, maana pia utachuma baraka katika kuwa baraka kwa mtu. Bwana apewe sifa. Kabla mwaka haujaisha ni vizuri ukatafuta pia suluhu na watu wale ambao unafikiri umekwazana nao, na pale ambapo wewe ni mkosaji shuka, pale ambapo sio mkosaji jifanye pia mjinga, ili uvuke mwaka mwingine ukiwa na baraka za Mungu. Hallelujah. Hakikisha pia unajiunganisha na madhabahu ya kanisani kwako kwa kutoa sadaka na kuweka mipango yako madhabahuni kwa Mungu na kuandika. Andika mambo yako ambayo unataka kufanya 2025. Yale ya muhimu ambayo umefeli mwaka huu yarudie tena 2025. Mwambie Mungu 2024 nimeshindwa, naomba mwaka huu nisaidie. Na usiweke mipango mingi sana ikakuchanganya, weka mipango michache ambayo utaweza kuikamilisha. Kwa hiyo kwa maneno hayo niwatakieni heri ya Krismasi na mwaka mpya. Na kuanzia tarehe 1 mwaka kesho neno letu litabadilika hilo hapo, lakini naomba sana ikibanduliwa hapo, kamati ya majengo iangalie namna ya kusafisha ukuta wetu, lisibandikwe tena hapo, utaratibu mwingine ufanyike wa kubandika maneno haya ya mwaka. Lakini neno litakalotembea nalo mwaka unaokuja tulisema ni kutoka kitabu kile cha Maombolezo mlango wa 3. Ndilo neno kuu ambalo tulifundishwa na mkuu wetu wa pili wa jimbo jana. Niwaombe sana mpite kwenye YouTube yetu ya Engar Nairobi au Tumaini Tarimo, uangalie hilo neno. Mkuu wa jimbo alifundisha vizuri sana, alifundisha vizuri sana kwa namna ambayo mimi siwezi kuelezea. Kwa hiyo lisikilize, na Mungu akitupa neema na sisi tutalifundisha. Ni kutoka Maombolezo 3 mstari wa 31 ambao unasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Amen. Kila ukiamka mwambie Mungu, hutanitupa, hutaniacha. Tunavyosema linaumbika. Basi niombe tuingie kwenye neno letu la siku ya leo. Roho wa Mungu anisaidie niongee kidogo kwa sababu ya wenzetu ambao wana Jubilee. Ningependa kuchagua neno la Jubilee. Jubilee ni neno linalotokana na neno la Kiebrania ambalo tafsiri yake inasema ni signal of silver trumpet. Yani signal ni kama signal, nimejaribu kutafuta Kiswahili chake sijui sijapata. Lakini ni kama ile, ni kama kitu kinakutonya. Unasikia kutonya? Acha nikutonye. Ukipita hivyo jamaa anakungoja hapo atakuua. Si ndio? Amekupa signal. I say usipite hapa jamani, yuko hapo. Signal ni kama alarm. Unasikia di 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 di, unajua hapa kuna moto, kuna mifumo ambayo inawekwa kwenye baadhi ya nyumba za watu. Ukitokea tu labda jikoni kule kuna namna moto umewaka tofauti, inaanza kupiga alarm. Di, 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 kwa watu wanatoka haraka na fireproof ile kwa ajili ya kwenda kuzima moto. Lakini signal ni kama alarm ile pale unapotega asubuhi kuamshe ili uende kwenye jambo fulani. Kwa hiyo sasa wanatafsiri kwamba jubilee ni signal ambayo ilikuwa inatolewa Na kwa sauti ya tarumbeta. Hasa hiyo signal. Hasa sasa nikwambie kitu. Signal sio lazima usikie sauti. Kuna umri ukifika unasikia ti ti ti, mbona hujaolewa? Mbona hujaolewa? Mbona hujaoa? Mbona hujaoa? Hivi mpaka sasa hivi una mtoto. Kila ukikaa unasikia hiyo signal inakwambia, mbona hujafunga ndoa? Mbona hujafunga ndoa? Hivi unajua unaweza ukafa, unajua utazikwa kama nani? Hasa ile ni sauti. Lakini sauti inatoka wapi? Inatoka kwenye umri. Hamna mtu anakuambia, muda umefika, kwa hiyo unaongea, muda unaongea, muda unaongea. Unasikia. Alafu kadiri unapokuwa mbishi inakuja kwa nguvu, inakuja kwa nguvu, inakuja kwa nguvu. Alafu ukipuuza, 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 unaizoea, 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 inakuwa haina nguvu tena, inaisha. Alafu ile balaa linakukuta pa, unasema hey, yani ndio maana nilikuwa nahisi. Hiyo ulipata signal. Mbingu ziliongea na wewe. Ulimwengu wa roho ulikusemesha. Kwa hiyo sauti ilikuwa kubwa kadiri ambavyo ilikuwa inakuhitaji. Na kadiri ulivyoipuuza ikapotea. Sauti ya Mungu ni kama perfume. Ukinunua perfume mpya, ukipuliza chichi, unapata flavor. Baada ya mwezi usikii. Kwa hiyo ukiwa na perfume, kadiri siku zinavyoendelea kwenda, kama ulikuwa unajipuliza moja, unajipuliza mbili chichi. Kama ulikuwa unajipuliza hapa na hapa, unaongeza na sehemu nyingine. Unaongeza. Aza, nini kinakufanya uongeze? Akili yako inakwambia kwamba perfume haitoi harufu, lakini hapana, mwili umeadapt. Pua zako na mapafu yako yameadapt ile harufu. Kwa hiyo huisikii, utasikia ya mwenzako. Hata unavyojikanda nyingi, ukikaa na mtu anakukimbia. Kuna watu ambao hawapatani na harufu kali. Kwa nini? Kwa sababu wewe usikii ile perfume, unajipulizia nyingi mpaka inakuwa kero. Kwa hiyo watu wote mnaojipaka perfume, wewe piga chichi chichi, inatosha, nenda. Hata kama usikii harufu, muulize jirani, mwambie unanisikiaje? Atakwambia unanukia. Bwana apewe sifa. Sasa na sauti ya Mungu ni hivyo hivyo. Inaongea, inaongea, inaongea ili ufanye, uchukue hatua. Usipochukua hatua, unazoea, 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 huisikii tena. Kwa hiyo inakuwa haina thamani kwako tena. Kwa hiyo kitakachokuja kukwambia kwamba Mungu ameongea na wewe ni tukio baya litakapokukuta au kufeli kutakapotokea. Sasa Mungu anasema na Walawi kwenye hichi maandiko ya kwamba ikifika mwaka wa 49 ama mwaka wa 50 itakuwa ni signal. Unapofika mwaka wa 50 pa kuna vitu nataka ukumbuke. Kuna vitu nataka ukumbuke. Kwanza, mapumziko. Ni wakati ambapo unahitaji upumzike, urelax, ujipange kwa upya kuanza mwaka wa 51. Hii tafsiri yake ni kwamba struggle ya mtu, mapambano ya mtu ya kiuchumi, ya kielimu, ya ndoa, ya misukosuko ya hapa na pale, ya kiafya, anapambana sana kutoka umri wake wa ujana mpaka mwaka wa 50. Mungu anataka apumzike kwa sababu utakuwa ni umechoka. Kama umeolewa. Yaani usitakage yani mbio ulizokuwa unakimbizwa ulipoingia kwenye ndoa ukimbizwe hizo hizo ulipofika miaka 50. Jubilee, signal, relax. Sina uhakika kama mnanielewa. Ngoja nirudie. Yaani mchaka mchaka aliokuwa anakupeleka mume wako wakati amekuoa mpaka akiwa na miaka 40 au 35. Mchaka mchaka aliokuwa anakupeleka mke wako ikifika miaka 50, Biblia inasema a signal, trumpet signal, relax. Hakutakuwa na nguvu za kukimbizana. Kwa hiyo ni mwaka wa jubilei, watu wa relax. Anasema pumzika. Kiwango cha kulima unaweza usiweze kiwango kile. Kiwango cha kukumbuka mambo unaweza usiweze kiwango kile. Hari inaweza isiwepo kwa kiwango kile. Kwa hiyo Mungu anasema ukifika huo mwaka, tathmini umetoka wapi, kusanya kusanya, kaeni mpumzike mwaka mmoja. Yubile.
Signal za mapumziko, signal za kupunguza kasi, signal za kushindana na maisha. Uache, yani upunguze, uwe na kiasi, ili ujijenge kwa ajili ya uzee, uweze kutoboa kwenye uzee. Sina uhakika kama umenielewa. Ngoja niongee, Roho Mtakatifu saidie. Sasa nikwambie kitu. Unajua Mungu ni mwaminifu sana. Yaani hakuna kitu ambayo tunapitia ambayo haijaandikwa kwenye Biblia. Yaani mama, ukisema ukimbizane na style ya ujana wakati wa mwaka wa mapumziko, utatafuta kitu cha kukuua saa kabla ya wakati wako. Wanaume mlioko mahali hapa, yaani kuna maisha ya kuishi miaka 20 mpaka 30. Kuna style ya kuishi miaka 30 mpaka 40. Kuna style ya kuishi miaka 40 mpaka 50. Kuna style ya kuishi kila umri. Sasa ukitaka kuishi maisha marefu, ishi kulingana na majira yalivyo. Ukiwa mjinga ukaenda kununua madawa ili upate nguvu, uwe kama kijana wakati wewe ni mzee, utakuwa kama kijana kwa muda wa miaka 2 utadanja. Sijui kama mnaelewa. Mungu anasema tulia, ikifika yubili tulia. Tulia, kubaliana na hali. Sema sawa baba mchungaji. Asante sana. Kwa hiyo Mungu anasema mapumziko. Jubilee ikifika mapumziko. Mapumziko kwenye nini? Mapumziko kwenye nini? Kwenye kila kitu ambacho unafikiri kinakugharimu afya, kinakugharimu mahusiano yako na watu, kinakugharimu future yako. Usilazimishe. Kwa hiyo kabla ya Jubilee pambana unavyoweza kupambana. Maana ikifika Jubilee unahitajika kupumzika. Hakuna mtu atakwambia upumzike. Time will tell. Utasikia signal kwa kupitia muda. Na huo muda utaongea pia kwa kupitia reaction pia ya mwili wako. Utataka kwenda kugombania robo ile, unataka kupanda tu pale kwenye ndinga pale. Muda unakwambia huwezi, huwezi. Utasema mwenyewe siendi tena Rondrosi, mimi nitapambania robo za huku chini. Lakini anasema ni signal. Jubilee ni sauti inayomwambia mtu ni wakati wa kuwa huru. Usifungwe tena na sheria, mambo ya lazima, lazima nifanye hichi, lazima kile, lazima hichi. Ujiweke huru kidogo. Ujiweke huru kidogo. Lakini anasema Jubilee ni signal, ni sauti ya kuambia sasa miliki. Sasa unamiliki nini? Utamiliki ulichokitafuta. Bwana apewe sifa. Yaani ni mwaka wa kufuatilia hati za nyumba, hati za viwanja, hati za ndoa, kwa sababu hakuna jipya unalotafuta, unatafuta namna ya kumaliza. Kwa hiyo sio wakati wa kuachana, ni wakati wa kushikamana. Ngoja nisome hapa ili unielewe. Mstari wa 10. Na mwaka wa 50 mtautakasa. Yaani ukifika miaka 50 usifanye tena dhambi. Mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa huru. Anasema ni kupiga mbiu. Sasa kupiga mbiu maana yake ni kutangaza. Kutangaza lifestyle yako kulingana na miaka yako. Mimi jamani nimefikisha miaka 50. Naomba mniache. Habari za kwenda Rondrosi siendi, niacheni. Kupiga mbiu maana yake ni utangaze ili jamii ijue, familia ijue ya kwamba baba kwa sasa hivi hataki kelele. Baba sasa hivi ikifika saa 12 hataki mtu anapiga kelele hapa nyumbani. Kwa lazima utangaze ili upate backup, upate msaada ya wale watu waliokuzunguka ili wakusaidie uweze kusimamia kile ambacho ni umepata viashiria ndivyo unavyotakiwa kuishi. Ili ukae kwenye ule mstari inabidi utangaze ili wanaosikia wawe makini na wewe wakusaidie. Haleluya. Mwaka wa kupiga mbiu. Kupiga mbiu ya kuachwa huru.
Kadri maisha yanavyoenda watu wamefungwa, amefungwa na shosti. Yaani eti hawezi kwenda mahali mpaka shosti yake aende. Amefungwa sijui na huyo na mara sitaki kusema sana lakini wewe si una akili. Sema ndio baba mchungaji na akili. Sasa wewe acha mimi nitoe mapovu hapa na kuhubiria, usiponisikia dunia itakufundisha. Anasema itakuwa ni yubili kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe. Yaani ina maana kuna saa mtu anatoka nje ya milki yake. Sasa ndugu zangu, hiyo yubili miaka 50. Sasa kulingana na mfumo sasa tukasema hebu twende nusu yubile, alafu twende yubile, alafu twende robo tatu ya yubile, alafu twende miaka 100 ambayo ni miujiza. Ngumu mtu kufikisha miaka 100 ya ndoa. Wako ambao wanapata neema ya kufikisha 75 kidogo, wengi wanafikisha 50. Lakini 25 ni neema ambayo pia wengi wanaifikisha kidogo. Kwa hiyo hii 25 tukienda kwa mfumo huu Mungu aliotufundisha, sio yubili, ni nusu ya yubili. Kwa hiyo inabidi mkaze. Lakini hata kutoboa 25 mziki wake sio wa kitoto. Sasa hiyo inatupa picha kwamba sio kitu kirahisi, kwa sababu watu wanaenda muda mfupi wanaishia hapo. Sasa ni vizuri sana hao waliofikisha na wengine ambao najua wako wengi ambao wana ndoa hapa, nafikiri miaka 25 na zaidi. Ni vizuri tupate muda wa kujifunza kutoka kwao. Wanasema jifunze kwa aliye shinda. Kwa hiyo napenda kutafakarisha vijana na wazazi kwamba kwa nini basi yubili inakuwa shida kufika. Nimewaza ni nini kinavunja ndoa haraka. Nikapata majibu yangu mawili makubwa. Cha kwanza nimesema kwa Kiingereza wrong ambition, matazamio ambayo sio sahihi. Watu wanapoana wanakuwa na matazamio ambayo sio sahihi. Lengo la kuwepo kwa ndoa kulingana na Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28, enendeni ulimwenguni mkazae na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitisha. Kuna neno linatumika pale la Kiingereza sema and have a dominion, ambayo tafsiri yake anasema to reign, to rule. Yaani mkatengeneze ufalme, mkatengeneze territory, alafu muitawale hiyo territory. Ndio ajenda ya Mungu. Kwa hiyo alianzisha hicho kitu ni Yakobo. Yakobo alianza, alitengeneza kiterritory chake, alitengeneza kiufalme chake chenye makabila 12, akakisimamia, akakitawala mpaka na leo duniani kipo kinatawala. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Uwe wewe mmoja, uzaliane uzaliane, alafu waseme ukoo kwa Tarimo. Lazima ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Tarimo. Hiyo ndio ilikuwa ajenda. Na wanawake na wanaume wa enzi hizo walikuwa wanashindana kwenye kuzaa tangu Adamu. Walikuwa wanashindana kwenye kuzaa. Kwa nini? Wanalipambania agizo la Mungu. Wawe na territory, wawe na milki, wawe na kitu cha kurule. Na kiburi cha mwanaume wa zamani ilikuwa ni idadi ya watoto walionao. Hiyo ilikuwa ni ajenda. Na baba na mama walikutana siku ya kutaka baraka. Ukitaka kuoa, ukitaka kuolewa, ndoa itoboe, nenda kwenye kusudi la Mungu. Zae na kuongezeka na kujaza nchi. Kwa hiyo ajenda yao wanandoa itakuwa ni tupate watoto, tutafute hela, tuwe na mali, tuamilikishe watoto, tutengeneze uzao. Kizazi cha John. Yule ni wa John, yule John. Kwa hiyo kazi yangu mimi baba nipambane wanaozaliwa wahakikishe wanapata chakula, wanaishi. Kazi yangu mimi mama nipambane kusaidia kwamba baba aweze kusimama vizuri, kutekeleza majukumu, kumshauri na kila kitu. Kwa hiyo tushindani kombe kama hawa sasa hivi. Sasa wrong ambition sasa. Shida ya pili inayovunja ndoa haraka ni over expectation. Kutazamia makubwa kuliko uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Yaani unamuoa mwanamke alafu kuna vitu vikubwa unataka kufanyia.
Ambapo maskini ya Mungu dada hata kaa hawezi maisha yake yote. Unataka ukija sijui afanye hivi afanye hivi. Huko kichwani kuna mambo mengi. Umeyapata wapi? Umehadisiwa hapo sasa mnakunywa bia hapo ba. Umehadisiwa na mwenzako. Na umesahau. Umesahau kabila hata la mke wako umeshasahau. Kwa unataka vitu ambavyo havipo na havitaka vitokee. Mpaka Yesu arudi havitaka vitokee. Umehadisiwa kuna hichi, kuna hichi, kuna kile, kuna kile. Na anayekuhadisia hata anachoongea hajui, naye amesikia kwenye WhatsApp na Facebook. Kwa ukirudi nyumbani mzee, kichwa imejaa hivi. Sasa unaporudi style unapokelewa ukilinganisha na uliohadisiwa. Vitu vitu tofauti, unaanza kukata tamaa. Nini kinakukatisha tamaa? Una mambo yako huko kichwani na mke wako hayajui. Na hata ukimuelezea saa nyingine hakuelewi. Na unataka yatekelezeke, hayatekelezeki. Sasa kichwa inaanza kukutuma nipate wapi, nipate wapi hichi nilichoambiwa, nipate wapi, nipate wapi. Ndio inavunjikia hapa. The right ambition ambayo baba anatakiwa kuwa nayo ni kuweka msingi wa familia kama maandiko yanavyosema, msingi wa familia. Kutengeneza kizazi chenye heshima na kutafuta urithi wa wana wa wanawake. Hiyo ndio kitu ambacho baba anatakiwa afikirie. Atakuwaje na uzao wa kutosha hapo nyumbani na atawahudumiaje ili iwe familia inayoheshimika, na atawarithisha nini siku akifa. Baba na makini, ni vitu vya msingi anafikiria. Na wapo wanaume wanaofikiria hivyo. Wrong ambition ya mwanaume ni hiyo ya kwanza nimeshaisema. Ya pili ni kutafuta mke wa kumtunza. Kitu kibaya cha kipumbavu cha mwanaume kutafuta mke wa kumtunza. Yaani usiulizwe nyanya uje ukute kimeiva. Ukae hivi. Unataka mwanamke yani ule bata tu uolewe. Kosa la mwanaume ni kutaka kuolewa. Na hapo hapo unataka uitwe kidume. Hapo hapo unataka ukifika nyumbani waseme baba amekuja. Na hapo hapo unataka kutunzwa. Uone mtihani huo sasa. Hiyo ngoma haiendi. Na wrong ambition, matazamio mabaya ya mwanaume. Ya pili, mke wa kumtumikisha. Yaani kuna mwanaume anatafuta punda, anatafuta punda lake la kuweka hapo nyumbani. Anatafuta punda. Haya, mwingine anatafuta mume, yaani ni mwanaume afu anatafuta mume na yeye aendelee kuitwa mume. Alafu kitu kingine kile kingine. Ndoa inakuwa ngumu hapo. Hapo ndoa inakuwa ngumu. Hayo yote unaofanya sio ya kimungu. Bwana apewe sifa. Na matazamio mabaya mwanamke. Matazamio sahihi, kujenga familia bora. Kwa kufanyaje? Kwa kumsupport mume, kwa kuchochea, kuamsha ama kuibua maono kwa ajili ya familia na kutunza wazazi na ndugu. Yaani mwanamke sahihi lazima anawaza, nitatengenezaje familia bora? Nitahakikishaje watoto wangu wanakuwa na adabu? Nitahakikishaje kwamba mume wangu haaibiki? Imeandikwa kwenye Mithali 31. Lakini anawaza, nitamsupportije huyu baba? Huyu baba upeo wake ni mdogo. Nitafanyaje fanyaje yale akili yake ifunguke? Nitaingizaje ili wazo alipokee? Nitaamshaje akili yake ichangamke? Nitafanyaje tuwe na familia yenye maono kulingana na anavyomjua mume wake? Alafu tutafanyaje wazazi wetu watunzike? Huyo mwanamke huyo haangalii cha kwao, haangalii cha huko. Anahakikisha baba na mama. Mimi nina marafiki zangu wengi wa mama wanahangaikia wakwe zao, alafu wanakatishwa tamaa na waume zao. Yaani mwanamke anamhangaikia mzazi wako wewe mume, mpaka mwanaume anamwambia, ah, huyo siachane nao bwana. Sasa hiyo ndio kitu ya wanawake. Kule kwa kutunzike huku kutunzike, ndugu, mambo yaende vizuri. Hiyo ndio mtazamo sahihi ambao unatakiwa kwa mwanamke yote smart, anayejielewa. Kwa mama nipungie mkono kama unanielewa. Sema amina baba mchungaji. Sasa Mawazo ya kijinga ya wanawake ni kama lile la wanaume. Mmekaa hapo sokoni, mmehadisiana. Sasa naona aibu kusema. Yaani hizo story ulizopigiwa hapo sokoni mpaka unaona una mume kule nyumbani, yani una kivuli tu limekaa hapo. Nani amekwambia mume wako ni mwanaume suruali? Hakuna mtu amekwambia. Hizo story ulizosikia ukilinganisha na hii kitu kilichoko kwa list. Unarudi nyumbani unashangaa unadharaulika, dharaulika, uelewi. Kumbe kichwa imeshajaa, imejaa utopolo wanasema. Sikiza nikwambie. Vitu vingine ambavyo unahadisiwa ama vitu vingine ambavyo unaona vinafanyika spiritually, kiroho. Wanasema kimapepo mapepo, in a demonic realm, katika ulimwengu wa kipepo. Mtu anayefanya ufuska huwa anakuwa equipped na ulimwengu wa giza. Mtu yote anayefanya uovu, ukitaka kujua, angalia hao watu. Kuna mahali wanapita, wewe mwenye akili timamu huwezi pita. Sina uhakika kama umenielewa. Sijui kama unanielewa. Umewahi kuonyeshwa kijana wa ajabu ajabu, afu ukaambiwa ametembea na yule mama pale? Ngoja nirudie. Umewahi kuonyeshwa kijana wa ajabu afu ukaambiwa ametembea na yule mama pale, ukakataa? Maana yake kibinadamu haiwezekani. Kwa heshima ya yule mama haiwezekani hichi kitu. Sasa imewezekanaje? Kuna nguvu iko nyuma inayomsaidia ya kiroho moja. Kwa hiyo hiyo nguvu ya kiroho ambayo ni ibilisi inaweza kumsaidia hata katika matukio mengine ambayo kibinadamu hayawezekani. Sasa kwa huo ujinga huo hakuna cha yubilei hapo. Yubilei inakuja hii moja. Kwa nini yubilei moja? Kwa sababu watu wengine wamekuwa corrupted in their mind. Mmevuruga vitu vyenu. Kamuulize bibi yako na babu yako kama hizo stories za sokoni walikuwa wanaziendekeza. Ushuhuda tu ambao tumeupata hapo ofisini ni kwamba ile koti alilovaa Mazungu ndio koti alilokuwa amefunga nalo harusi. Kwa hiyo inaonekana huyu mzee ni mzee wa kutunza. Ametunza koti akatunza na mke. Sasa koti limekuwa kama jipya na ndoa yake imekuwa kama mpya. Aliyetukumbusha hiyo ni Mwinjilisti Ulomi, maana inaonekana naye alishonewa la kwake na amekuwa mlezi mzuri, ameweza kuwalea. Ushauri wa mwisho kwa vijana na wazazi, mtoto wako akioa, usiruhusu ndoa yake izaminiwe na mtoto mwenzake. Mtafutie mtu mzima anayeweza kumuita na kumpiga mkwara na akamwogopa, ili waweze kusaidika. Bwana apewe sifa. Vijana wenzangu tulioko mahali hapa ambao uko kwenye ndoa, hakikisha unakuwa na mshauri, mama, mbibi, mbabu, mbaba, mtu mzima. Achana na mambo ya shosti kaniambia, shosti kaniambia, shosti kaniambia. Aliolewa lini ili akushauri wewe? Alioa lini ili akushauri wewe? Watu wote ambao hawajaweza kukaa kwenye ndoa huwa wanatamani na za wengine zivunjike ili wafanane. Kwa kuwa makini. Achana na movie. Ishi maisha halisi. Fuata mbibi, fuata mbabu, atakuelekeza, utatoboa. Yesu, pokea sifa zote, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya ile ambalo umesema na sisi. Tunaomba Mungu ulibariki likakuzalie matunda kwa kila aliyesikia. Na mwishoni jina lako likainuliwe na ukatukuzwe katika ushirika wetu na ndani ya familia ya Mr. na Mrs. Justice Mweta. Endelea kuzilea na kuziinua na kuzichipusha ndoa nyingine zilizochanga na zile ambazo ni za muda mrefu. Kote Mungu wa mbinguni ukajitwalie utukufu, sifa na heshima, na kumsaidia kila mtu asipoteze kile cha thamani ambacho umempa. Katika jina la Yesu Kristo, amen.